Inawezekana wewe una mashaka kwamba hivi kweli mimi napendwa, alafu ule upendo unapitiliza, yaani tunauita upendo wa agape. Wewe ni mwanaume au ni mwanamke, unakuwa na sintofahamu kabisa, huu mwenzi wangu jamani, simuelewi jinsi anavyo react akiwa kwangu. Kwanza anachokiongea, anachokisema, hivi ni kweli kinamaanishwa kweli? Inawezekana ni mambo mengi, promise kibao alishawahi kupa. Inawezekana ameanzisha mahusiano, umempata mwanamke, umempata mwanaume, lakini story tu ni za kumpaisha, kumwambia oh I love you, mara oh nitakujengea hichi, nitafanya hichi, nitafanya hichi. Lakini mnashangaa baada ya muda fulani mmeingia kwenye mahusiano, mmeingia hivi, mmekubaliana, at the end of the day no response, hakuna mwitikio wa kile kitu. Yaani ita maana kwamba ilikuwa ni fake promises. Je, utawezaje kuwagundua wanaume ambao huwa wana fake promises? Kwanza, akiwa anaongea unashangaa anaongea bila msisitizo wa kile kitu anachokiongea. Anaongea ni kama anapita, yani kama upepo fulani umepita na haujaacha alama yoyote. Anakuambia bana, na mpango tukiingia kwenye mahusiano basi tutoke hapa tuende sehemu fulani. Basi amemaliza hicho kitu, aweza akakirudia. Lakini kitu kama ni cha kweli na kina uhakika, unashangaa mtu kikiongea jambo lazima ulirudie rudie na huwa unakumbushia, kwa sababu asili ya ubongo huwa inapenda kusahau yale mambo ambayo yanapita tu. Lakini kama ni jambo ambalo utakuwa unalizungumzia kila muda, ina maana litaweza kukaa. Lakini pia una uwezo wa kuangalia, je, huyu anayeniambia hichi kitu au mwenye ndoto na mimi ambaye anajifanya kwamba ana ndoto na mimi, je, ni kwa mwitikio gani anaweka kwenye kile kitu? Anapambanaje kutimiza yale malengo au makusudi anayokuwa ananiambia kuyatimiza? Je, ana ile 100% sure na anapambana kuitimiza, au anaongea tu lakini baada ya hapo then he is busy with the own stuff? Kumbuka haya maisha hapa duniani, kila mwanadamu yuko busy, anapambana kuboresha maisha. Kwa hiyo kuna maneno yawezekana aongee tu kwa sababu anajipitisha na kitu anakihitaji kutoka kwao. Lazima uchunguze, lazima uwe makini, usiwe ni mwepesi kwa kukubali kirahisi kwamba oh my God, this is true, this is true, this is true. Question everything, uliza kila kitu, upate jibu, na hapo ndo utaweza kujiweka na kujimwaga ili uweze kugundua ukweli. Tofauti na hapo utashangaa binadamu sio wema, watakutumia alafu watakutenga, na ukilia wao wanafurahi. Hichi kitu sitaki kitokee. Anza mara moja kufanya uchunguzi kabla ya kuzama kwa mtu. Hii itakusaidia sana na maisha yako hautokuwa umeyaweka rehani. Asante sana.